Ratiba itaendelea na itaniruhusu, kwa sababu ziara ni nyingi na muda ni mchache. Nitajitahidi kuwepo nanyi. Mwenyezi Mungu akitia nusra, kila siku tutakuwa tunajuzana kinachoendelea.
Ni ibada, dua ni tauhid. Dua ni tauhid, bimaana tunampwekesha Allah, kwa sababu wako wengi sana katika binadamu ambao wanaamini kwamba wako watu wanaweza wakakidhi mahitaji yao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu ambao wanaamini kwamba binadamu mwenzake akiwa kama ni mganga wa kienyeji anaweza akamuondolea maradhi yaliyopo katika mwili wake. Wako binadamu wanaoamini hivyo. Na wewe mwanadamu wa Kiislamu, ikiwa utachukua imani yako na kumkabidhi mganga wa kienyeji ukamwambia mimi nina matatizo, naomba niondolee haya matatizo yangu, fahamu ya kwamba unaingia katika shirki. Na unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukitaraji kwamba Allah ndiyo samia dua, ndiye kadhia alhajati, ikiwa utamtegemea Allah, fahamu ya kwamba unampwekesha Allahu, na hii ni tauhidi.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jambo la kumalizia, dua zangu namuomba Allah, na mimi sifanyizwi mitihani za kijingajinga, nikimaanisha hivi: kama wewe ni mchawi, kaa kama mgonjwa, usikae kama mchawi. Ukikaa kama mchawi hapa utaaibika, kwa sababu uwezo wa kuniroga huna. We mchawi yeyote hapa, sioni yeyote katika wachawi ambaye anaweza kaniroga, hayuko. Sasa kama umekuja hapa, kaa kama mgonjwa, ukileta vurugu na kuaibisha. Najua tabia zenu na wataarifu mapema, na kama utaona hutoweza kustahamili, jifanye unaongea na simu, ondoka.
Bado anaendelea. Naomba hiyo maiki nyingine hiyo. Dada, unaitwa nani mama?
Irene.
Irene. Unaishi wapi?
Kwa shehe.
Kwa shehe. Dini yako?
Catholic.
Mkatholiki. Mkatholiki. Kwa nini umekubali kuwa Muislamu?
Napenda tu, alafu watu niambaga niko na hiyo, yani niko kama Muislamu, so I like.
Kwa hiyo unapenda kwa sababu huwa upo kama Muislamu, lakini sio Muislamu wewe. Shukrani. Takbir. Huyu dada alikuwa anaitwa Irene. Naam. Inshallah. Dada alikuwa anaitwa nani wewe?
Fatuma.
Fatuma, ulikuwa unaingia kanisa gani?
Nini Jefa.
Jeff J?
Jefa.
Jefam. Unaishi wapi?
Aldina.
Aldina. Leo umekubali kuwa Muislamu.
Eh.
Kuna mtu amekulazimisha uwe Muislamu? Kwa nini umekubali kuwa Muislamu?
Nimependa tu hiyo dini.
Umependa tu hii dini. Takbir! Dada ulikuwa unaitwa nani? Wewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Nancy hapa.
Nancy Yahudi. Ulikuwa unaingia kanisa gani?
Mimi sina kanisa, naishi kuhangaishwa tu na makanisa.
Ulikuwa huna kanisa, unaishi kuhangaishwa na makanisa. Kwa sasa umekubali kuwa Muislamu?
Ndio.
Kuna mtu amekushawishi wewe Muislamu?
Hapana.
Wewe mwenyewe kwa nafsi yako,
Mafundisho niliyopata hapa nimeamua kuwa Muislamu.
mafundisho uliyoyapata eh? Sawa. Dada ulikuwa unaitwa nani?
Esther Katana.
Esther Katano. Unaishi wapi?
Ganaola.
Ganaola. Kwa nini umekubali kuwa Muislamu?
Nilitamani sana lakini wazazi wangu walinipinga.
Ulikuwa unatamani kuwa Muislamu, wazazi wako walikuwa wanakupinga. Kwa sasa
Sasa nimekubali.
umekubali kuwa Muislamu. Takbir. Mama, mimi nakuona hapo una watoto. Unaitwa nani?
Wafatu.
Fatuma. Ulikuwa unaishi wapi kwanza?
Naishi Ganaola.
Ganaola. Una mume wako?
Eh.
Unaye eh? Umekubali kuwa mume wako ni dini gani?
Na huyo ni Mkristo.
Mume wako ni Mkristo. Ila umekubali wewe kuwa Muislamu leo?
Eh.
Kweli? Ni kitu gani kimekufanya uwe Muislamu leo?
Nimependa na hiyo dini.
Umependwa na hii dini. Takbir! Mama, na wewe nimekuona una mtoto mgongoni, mwingine mbele yako, una mume. Mume wako dini gani? Mume wako ni Muislamu. Wewe mwenyewe wewe ni Mkristo eh? Leo ndio umekubali kumfuata mume wako katika dini. Kweli? Nani amekutuma uwe katika Uislamu? Nafsi yako mwenyewe au umelazimishwa? Mume wa huyu amepata mke mpya. Takbir! Yaani huyu alikuwa bado Muislamu, amemsilimisha huyu. Yaani leo atalala saa 1 kuamka saa 6. Takbir! Dada, wewe ulikuwa unaitwa nani?
Katri.
Katri. Unaishi wapi?
Kwa ng'ombe.
Cha ng'ombe. Kwa ng'ombe. Aha. Wewe dini gani wewe?
Kristo.
Ulikuwa unaingia kanisa gani? Ulikuwa huna kanisa. Kwa leo umekubali kuwa Muislamu. Nani amekushawishi?
Nafsi yangu.
Nafsi yako mwenyewe. Takbir. Sheikh Imamu, kazi yako. Asalamu alaykum.